Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya Simba. Kuhisi utofauti mwilini baada ya kutumia kitu. Kufika sehemu na kuiona ipo kimya sana. Kuwekewa dhamana au kumwekea mtu dhamana. Kulia kwa sababu fulani. Kuacha kujitesa kuhusiana na mapenzi. Baadhi ya mambo kuvurugika sana. Changamoto kubwa kuwa katika kipato. Kupata usaidizi kwa mtu wa karibu. Kuhitaji kujua maana ya ndoto iliyokutatiza. Nyota ya Mshale. Kuipata amani taratibu na kusahau jambo. Kutokea mabadiliko kidogo sehemu unapoishi au katika kazi. Sauti zenye kujirudia rudia, mwangwi au eko, inaashiria jambo la muhimu kwako, kwa maana ya kuhitajika kuwa huru. Nguvu yako inakujulisha hivyo. Kumsabahi mtu au kumsalimu na kuitikia kwa haraka sana. Kutamani kusikia tamko kutoka kwa mtu litakalokupa mwangaza fulani akilini au moyo kutulia. Kuipigia mahesabu mengi pesa uliyokuwa nayo. Kuhisi mtu kabadilika kidogo. Kuongea kwa furaha na mtu. Heri kujongea kwako taratibu. Kuondosha tatizo baada ya kufanya taratibu fulani. Kuona kitu kitakachofanya usisimke mwili. Kutaka kumshukuru mtu kwa vitendo. Nyota ya Punda. Kujijua kuwa huwezi kulivumilia jambo moyoni mwako, hivyo utakuwa na hali ya kutamani uongee kitu ili utulie. Kuongea neno litakalomuumiza mtu. Kushangaa watu wakirudiana tena ikiwa hukutegemea kuwa hivyo. Kuambiwa maneno mengi ila utakuwa na maamuzi yako binafsi. Mtu kukuacha kwa muda ili upate utulivu, kwa kuwa akakuona hauko sawa. Kuiandaa zawadi kwa ajili ya mtu. Nyota ya Ndoo. Hisia zako zinakueleza ukweli kwa mtu. Kujua tatizo unapoliacha linazidi kuwa tatizo zaidi. Utatafuta namna sahihi ya kuondosha hilo. Kutarajia mtu atakuomba msamaha ila haitokuwa hivyo. Kazi yako kuwa na ugumu kidogo. Kuhisi uwepo wa mtu unaharibu mambo. Malezi yako yatakuwa ni msingi bora kwa mtu. Kufuta kesi kwa baadhi yenu. Kuanzisha familia mpya kimahusiano yenye kudumu. Nyota ya Mizani. Kuchelewa kulala. Kufanya kitu huku moyo wako unakuuma. Kuridhishwa na kauli nzuri ya mtu. Kujipa matumaini na kuhitaji mwezi ujao ufanye kitu. Kufanya kitu cha utapeli baada ya kushawishika. Kumpa mtu presha kwa mambo unayomwambia. Kutokata tamaa kirahisi katika penzi lako. Kutaka mtu atimize ahadi yake kwako. Nyota ya Mapacha. Kujua tu mtu atakutafuta na itakuwa hivyo. Kufanya kama umesahau ulichoongea kwa mtu. Kuwaza jambo ulilolifanya ukiwa mwenye hasira. Kutamani kuifuta namba ya mtu ila unasita. Kujihisi vibaya kushindwa kumsaidia mtu. Kupata tatizo kwenye mkono. Ni zamu yako mtu kuipenda. Kuhitaji kumiliki kitu, utafanya juhudi kwa hilo. Kupata ujasiri kwa kauli za mtu. Kuchukua mkopo mkubwa kwa lengo maalum. Kikao cha familia kinafuata wiki ijayo, hivyo utapatiwa taarifa mapema. Nyota ya Mbuzi. Kuwa na tahadhari sana na mtu mwenye kubadilika kimatendo. Tabia utakayomwoneshea mtu itampa mashaka. Ni kama haumjali tena na vitu vingi kuvikosa kwako. Kujihisi upo sahihi kwa kila unalolifanya. Kuumwa sana kichwa. Nyota ya Mashuke. Mtu kukuchanganya akili ila hutomwoneshea udhaifu. Kuuficha ukweli moyoni mwako ila kuna hali unayoipitia. Mtu atakuzania kwa maarifa makubwa ulionayo, hivyo hata anavyokufikishia jambo anajua lipo sehemu salama. Kubisha kitu huku ukiwa na hasira. Mtu usiyekuwa na maelewano naye atazidi kukufuata na kukukera. Kupatiwa barua. Kutamani upate pesa kwa haraka uweze kusawazisha baadhi ya mambo yaliyofikia pomoni. Wiki ijayo itakupa utulivu na mawazo mapya kuweza kumalizana na mambo muhimu. Kuogofya kitu sana kila ukiwazia. Macho yako yatakuwa yenye kuuma na uso kuvimba kutokana na homa ya ndani kwa ndani au tatizo lililopo. Nyota ya Ng'ombe.
Kuchoka akili baada ya kufanya kazi ya mahesabu mengi kwa siku mfululizo. Kumtumia mtu ujumbe na kuhitaji kuachana naye. Kujihisi maumivu ya tumbo. Kuhifadhi pesa kisiri bila kushirikiana na mtu. Kupitia maelezo uliyowahi kutumiwa na mtu kwa muda mrefu. Nyota ya Kaa. Kuchoka sana siku hizi kutokana na majukumu ya kazi. Unachokitamani kuhisi kinachelewa kukufikia. Kuongea na mtu ili kumtoa wasiwasi. Kuhisi mtu anakupenda kwa viashiria anavyovionyesha kwako. Nyota ya Samaki. Kuonesha sana hali ya kumjali mtu. Kuzidi kukosa hisia za tendo na mtu wako wa karibu. Kuonekana ni mwenye malengo makubwa ya kimaisha. Moyo wako kuridhika baada ya kumsaidia mtu. Kuwaza mambo peke yako na kukosa mwafaka. Nyota ya Nge. Watoto kukupa furaha ambayo ilipotea moyoni. Kujituma sana na kuweka nia kufanikisha kitu. Kutamani uonane na mtu fulani. Jogoo kuwika sana nyumbani kwako au sehemu unayopenda kuketi. Itakujulisha ujio wa mgeni mwenye heri kubwa kwako. Pia kupata safari ya mbali. Kuona mwanga mkali wa kitu. Itakujulisha utapata nafasi bora nyingine usiyoitarajia. Utaambiwa ukweli na mtu, uzingatie. Biashara yako itakuwa ina ugumu kidogo. Kupita sana sehemu zenye mashimo au njia mbovu. Inakujulisha utapitia wakati mgumu, ila utakuwa na mazingatio yenye imani ya kutoka kwenye changamoto unazozipitia. Utahitaji kumpatia mtu pesa. Msaada unakufikia kutoka sehemu usiyoitarajia. Unaelekezwa palipokuwa na ubora. Kwa baadhi yenu mtagombana na mtu au kukosana naye kwa maneno. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.